Sauti za Radio Taifa popote ulipo, kila wakati.
Ndani ya Kazi Burudani. Kama tulivyokujuza hapo awali, ni kwamba leo tuna mgeni wa nguvu sana ambaye bila shaka atakuchanua wewe kama kijana popote pale ulipo, unatatizika masuala ya kazi, unatatizika kama ni biashara na kadhalika, kwa sababu leo ni siku ya Kamata Chapaa, yani tunataka usisote popote pale ulipo, maanake zimesalia siku 11, tunataka ufanye shopping ya nguvu. Wakati unaenda kupiga kura, unapiga kura, unarudi nyumbani, unakula vizuri na utafanya shopping vizuri vipi? Baada ya Chris Kirwa ambaye ni mgeni wetu kukueleza mbinu na jinsi ambavyo unaweza kuanza biashara, na pia vilevile kama uko katika kazi unaweza kupata vipi ile inaitwa side hustle. Chris Kirwa ni event organizer pamoja na mwanabiashara mkubwa sana. Karibu sana Chris Kirwa.
Nashukuru sana, nimerudi nyumbani.
Bwana, mimi nikisoma profile napata bwana kwamba ulikuwa hapa KBC.
Hapa ndio kila kitu nilipoanzia.
Ulianzia hapa?
Safari yangu kabisa imeanzia KBC.
Yes.
KBC ndio imenijenga.
Yes, Karibu sana tena.
Yes, yeah. Nashukuru sana.
Haya, tuelezee Chris Kirwa ni nani, alafu twende polepole katika hiyo safari yako mpaka ukatoka ukajiajiri mwenyewe.
Chris Kirwa ni mtu ambaye kazi yangu na vile ninavyoweza kupata riziki ni kuandaa sherehe, ni kuandaa events.
Event organizer.
Event organizer. Lakini si kuanza kama event organizer.
Yes.
Nilianza kama MC wa harusi. Sasa hapo ndio wakati nilikuwa shule nilikuwa napenda sana mambo ya kuona vitu zikiwa zimeorganiziwa vizuri.
Zimepangwa vizuri zikapangika.
Imepangwa vizuri. Mimi napenda kuona mambo yamepangika.
Ni ukweli.
Lakini sasa nikarudi nikaona hiyo hakuna mtu anaichukulia kwa makini ama kuna mtu anaitilia maanani.
Ni ukweli.
Nikagundua pia naweza ongea.
Naam.
Na nikagundua naweza ongea mbele ya watu bila kuogopa.
Kuogopa, maanake si kila mtu anaweza.
Si watu wengi. Hata wewe labda uko hapa kwenye redio, lakini ukifika pale nje mambo yabadilika.
Ukifika mbele una freeze.
Una freeze kidogo. Lakini pia utapata hata sisi wale ambao tumeweza kufanya ile MCing kwa muda mrefu, bado tuna tatizo wakati karibu uende pale kwenye stage unapata unatetemeka kidogo.
Yes. Yes. Tetemeka kidogo. Kuna kale ka tension.
Ile wazungu wanaita wanaita nini? Unakuwa unatetemeka, lakini wakati utafungua mdomo uanze kuongea inafanyika, mambo ina flow.
Naam. Mambo ina flow.
Sasa watu wakaanza kunipa kazi kidogo pale harusini, lakini
Naam. Na hiyo miaka ya nyuma kulikuwa na hizo MC?
kulikuwa, lakini ilikuwa haulipwi.
Oh, ni ile tu for fun.
Unapewa labda chakula na transport ya kwenda nyumbani.
Na yes. Ukishashiba ni hivyo.
Ukishashiba na wewe pia hauoni kama labda ni kitu unaweza lipwa.
Kweli.
Lakini baadaye kuna mtu nilimfanyia moja akanipa 2,000.
Yes.
Nikaona hii kazi inaweza kumbe ina maneno.
Kumbe ina malipo.
Lakini sasa tatizo lilitokea kwamba kila wakati naenda ku MC napata wale waandalizi, yule mtu ambaye amepewa jukumu la kuandaa haandai vile inatakikana.
Kuandaa. Naam.
Inakuwa kuna vitu mingi hakutilia maanani. Sasa wewe kama MC ukienda pale, tuseme unamuita mtu, unasema unataka kumuita katibu wa wizara fulani, kumbe hata amekupatia majina ambayo sio hiyo, ama amekupatia zile titles za huyo mtu ambayo si hizo.
Yes. Yes. Sio. Ambazo sizo.
Sasa inakaa wewe ndio haujui unafanya nini.
Yes.
Ama unatangaza haya mankuli yamekuwa tayari, ningetaka watu waende, unapata hakuna.
Wapange laini.
Kumbe yeye hakuhakikisha kwanza ya kwamba wale wa jamaa wako tayari, lakini amekwambia announce, announce.
Tayari kila kitu kwa sawa.
So unaonekana ni kama wewe hujui.
Sasa wewe ndio unaonekana ni kama ambaye hujui kazi yako.
Sasa hapo nikaona hapana, vile nitakuwa nafanya nikija kufanya ku MC kwenye sherehe yako, lazima mimi nikusaidie kupanga ili mimi niweze ku MC na kuonekana kuwa mimi ni MC shupavu.
Yes. Naam. Ni ukweli.
Sasa mimi sikujua nilikuwa najifunza mambo ya events.
Events,
Hiyo ni miaka 20 imepita.
Imepita. Kabla hata hujaajiriwa, eh?
Kama sijaajiriwa, ile ilikuwa nimemaliza tu shule.
Yes, yes.
Na nikaendelea hivyo. Alafu sasa mimi I am the only kid, sijui nasemaje kwa Kiswahili hiyo.
Wewe ni mtoto wa kipekee.
Wa kipekee.
Ulizaliwa tu peke yako?
Nilikuwa peke yangu.
Hauna ndugu?
Sina ndugu, sina dada. Na sina wazazi pia.
Yes. No, pole.
Mzazi alifariki miaka karibu 20 iliyopita.
Imepita. Kwamba bado mchanga?
Kama mimi bado mchanga. Sasa nikakuja Nairobi kujaribu kutafuta kazi, na mahali nilikuja ni hapa KBC.
Naam. Ukalanda kazi ya kwanza ni hapa.
Nikakuja hapa kwenye gate nikamwambia mimi naweza taka kutangaza hapa. Sasa watu wakaona hakuna mahali nilikuwa nimeenda mimi.
Tayari uko umeenda college? Hii tu kazi yako ya UMC uka.
Ya UMC sasa unajua sasa mama alipofariki na ndio nimemaliza form 4, kidato cha 4, sasa singeweza kuendelea.
Yes.
Nilikuwa nimepita lakini singeweza kwenda kwenye chuo kikuu.
Kweli. Kweli.
Sasa ikabidi, unajua wakati hauna lazima uwe hustle.
Uhustle my friend.
Sasa mimi hufurahi sana nikisikia mambo ya KBC, hapa ndio maisha ilianzia.
Nyumbani.
Sasa kuja pale kidogo kidogo mpaka siku moja nikakubaliwa, nikaenda kwenye traffic. So traffic ni pale wanaandaa hii logs.
Hizi logs.
Sasa hizo logs siku hizo zilikuwa manual. Ilikuwa ya kuandika kabisa.
Na kalamu.
Unaandika, unaandika na kalamu. Sasa ikafika mahali kulikuwa na Catherine Kasavuli na John Obongo Jr.
Yuko John Obongo.
Bado yuko, kina Larry Wambua wale, kulikuwa na Regina Githaiga.
Yes.
Sasa mimi nikienda kwenye studio vile nimekuja hapa, wakati wewe unatangaza mimi naketi tu nakutizama.
Yes. Yani ile passion inaitwa.
Nina hii passion, naangalia naona labda siku moja nikipewa nafasi nitafanya, lakini sasa kuna wakati hata walikuwa wananiachia.
Nitafanya.
Wananiachia na nafanya ile queue ya programs ile na press, labda zile matangazo, inaitwa nini?
Yes. Recorded programs.
Recorded programs, na kuna matangazo ya biashara ile ya biashara zile commercials.
Vifo. Ya biashara. Yes.
Sasa siku moja kuna, sitasema ni presenter mgani, ikakuwa sasa yeye wakati wake wa kutoka kwenye ile shift imefika na ule mwingine hajaingia.
Naam. Na yule mwingine hajaingia.
Sasa aya akaniambia we keti hapa, ule mwingine ameniambia yuaja. Sasa mimi nikaketi.
Yuko njiani.
Baada ya dakika 10 kipindi kikaisha hii recorded.
Ehe. Ufanyeje jamani, ufanyeje?
Sasa kukakuwa na ile blank. Unajua katika redio hakutakikani kuwa na blank kabisa.
Akutaka blank air.
Sasa ule kuna watu wako pale wanaitwa CAR, Central Apparatus Room.
Ehe, wako mpaka leo.
Wakakuja mbio, fika baya, ni vipi, mbona kuna silence?
Dead air.
Nikamwambia wapi presenter? Nikamwambia hajafika, na ule mwingine ameshakwenda. Sasa tufanya nini? Unaweza ongea? Nikamwambia naweza.
Yes.
Sasa nikaweka kwa vile naelewa log kabisa.
Hiyo ilikuwa Kiswahili ama Kiingereza?
Kiingereza, English service, English service.
Kiingereza. English service.
Nilikuwa nataka Kiswahili lakini nilijikuta kwenye English service.
Yes, ukaenda English service.
Sasa kuweka ile mic, unajua ile una fade mic. Dadangu, acha nikwambie, Kiingereza chochote chote kile nilikuwa najua
Kiliisha.
kiliisha. Nilikuwa jasho unasikia ile mambo ya kusema jasho jebamba?
Jembamba.
Jasho jebamba likaanza kutiririka.
Likakutoka. Na ulikuwa unataka kwenda hewani.
Na mimi nataka kwenda hewani. Sasa nikazima tena.
Yes. Naam.
Nikaweka tena. Kiingereza kikabubujika.
Kikaja.
Hivyo ndio niliingia kwenye studio na nikawekwa kwenye roster.
Hivyo tu yani. Kwa hivyo hiyo siku yes.
Lakini nilikuwa nimefanya ile shadowing, sijui kama bado mnaita shadowing hapa.
Iko ehe.
Nilikuwa nimefanya shadowing miaka mingi, karibu miaka 2 tu kutizama vile mnavyofanya.
Yes.
Sasa maisha yangu imekuwa hivyo.
Imekuwa hivyo ehe, ukaenda hewani.
Sijaenda shule, nimekuwa nikijifunza.
Mwenyewe. Kwa hivyo unaweza ambia yule mtu anakusikiliza vipi, labda kijana ametatizika pale nje. Unajua siku hizi mambo ni mengi sana kule nje, Chris. Mtu anaweza kusoma lakini bado hajijui, hajitambui. Eh?
Sasa pale ikiwa wewe umepata nafasi, jaribu kujituma.
Yes. Yes.
Jaribu sana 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 kujituma.
Ehe. Jituma, naam.
Mara mingi wataka kazi nzuri, wataka zile wazungu wanaita white collar job.
White collar jobs.
Lakini mi nilipokuja Nairobi, na nafikiri hii ndio labda mkikosa kuelewa chochote muelewe hii. Nilikuja Nairobi kutafuta pesa, sikuja kutafuta kazi.
Kazi. Pesa na si kazi.
Unajua kuna tofauti.
Na hiyo pesa utaipataje kama hakuna kazi? Hebu labda tueleze.
Sasa wakati unatafuta kazi, utatafuta kazi ambaye waipenda ama ni kazi umehitimu.
Once. Yes.
Lakini ukitafuta hela, utafanya chochote kupata hela.
Ili kupata pesa. Yes.
Bora usiibe.
Bora usiende ukapiga mtu ngeta.
Ukapiga ngeta,
Mambo mabaya mabaya hayo.
Wewe fanya kazi. Sasa hivyo ndo nilikuwa mimi hapa, tulikuwa tunalipwa hela ndogo sana. Sasa hata wakati huu ambapo naenda, nimeanza kwenda live, nafikiri tulikuwa tujaandikwa. Tulikuwa tunaita contract ile, mara saa zingine inaisha, unarudi nyumbani.
Yes, na renew mara
Lakini pia ile talanta nilikuwa nayo hiyo ya kuongea, nilikuwa bado naendelea kule nje kufanya ile MC, na pia najaribu kuorganize events.
Kweli, fanya shughuli zako. Naam.
Sasa hivyo ndio niliendelea, nikaendelea, nikaendelea. Nikarudi nikatoka radio, nikaenda kwenye department inaitwa design, kutengeneza zile set za kina Vioja Mahakamani. So nilikuwa design.
Design, yes.
Hata hivi sasa boss wangu bado yuko pale, anaitwa Roy Mudibo.
Mudibo yuko kabisa.
So tukaendelea pale
Na sasa utangazaji, nikikurudisha nyuma, ulifanya kama kwa muda gani hivi pale English?
mwaka moja na nusu nikatoka.
Oh, sasa interest ikaisha ama?
Haikuisha, nilitolewa. Unajua pia sikuwa nimehitimu, lakini pia kulikuwa na mambo ikabidi nitoke tu.
Oh, yes. Yes.
Nikapelekwa kwenye design. Sasa kule sasa nikaanza
Ni kama ni mahali pako sasa pale.
naanza kulearn kuhusu mambo ya television.
Sasa nikakuwa na ile interest ya editing. Wakakuwa wamenunua mashini za kwanza za zinaitwa nini, digital zile.
Yes.
Ilikuwa inaitwa Avid. So badala ya kufanya mambo manual ile kuedit news na nini na nini zile vipindi, inakuwa tunafanya kwenye, unajua zamani hatukuwa na kompyuta kama hizi.
Yes. Manually. Kwenye mtandao, mitandao, yeah.
Unaona sasa hapa nimekuja naona kompyuta, hakukuwa na kompyuta.
Kabisa. Yes.
Sasa ikakuwa mimi na jamaa mwingine anaitwa Mwai tukaanza kufanya editing.
Yes.
Sasa nikakuwa mimi ndio natafutwa. Tulikuwa na kina Terryanne Chebet, tulikuwa na Kanze Dena huyu mwenye sasa yuko pale kwenye State House, walikuwa wanaleta hizo vipindi.
Yes. State House, Yes.
So tumekuwa na watu wengi pale. Alafu KBC kaamua wanataka kuanzisha radio station, TV, televisheni ya utumbuizaji, entertainment.
Yes. Entertainment.
So kuna KBC ile ya news hiyo.
Yeah, news, yes, na hiyo entertainment.
Alafu sasa hii entertainment haitakuwa na news, haitakuwa na mambo, itakuwa tu entertainment peke yake.
Ni entertainment.
Sasa wakaanza kutafuta mtu ambaye anaweza akafanya hiyo events. Mimi nikajitoa nikasema mimi nina experience ya event, nimefanya events miaka mingi, naomba mnipe nafasi muone.
Nafasi. Yes.
Haya, MD wakati huo akasema haya, ikakuwa ilikuwa wachukue kampuni fulani, agency fulani, lakini wakaquote hela nyingi sana.
Yes.
Baada ya kuquote hela mingi, mimi nikaona nikasema hapana, mimi naweza fanya hii free, sio lazima tulipe hawa watu.
Nilipo, yes.
So ile proposal niliandika ilikuwa nzuri kuliko ya wale wa jamaa wa agency. Kumbuka mimi naelewa mambo ya televisheni na naelewa kule nje.
Bado una design television, Nje,
Hivyo nikakuwa events manager
Wa hiyo TV.
wa hiyo TV station.
Na ilienda wapi?
Sasa ilikuja ikafungwa, lakini tulibobea, tulikuwa hakukuwa na TV station kama, unajua ilikuwa mara ya kwanza televisheni kwenda live ambaye haikuwa tukio la taifa.
Kama hiyo.
Mara nyingi ilikuwa labda wakati kuna sherehe ya kitaifa ndio utaenda live, lakini sasa sisi tulikuwa tunaenda live kwenye events, kwenye tamasha.
Yes. Zote za kila aina.
Sasa unaona hiyo yote bado ni experience napata.
Ni kweli,
So tulifanya launch kubwa sana, ilikuwa na road show Nairobi mzima, alafu tukafanya pale KICC Comesa Grounds, tukakuwa na watumbuizaji, tukakuwa na sound kubwa, kulikuwa na fashion show, kulikuwa na watumbuizaji wengi sana, wengi kina Jose Chameleone, kina Red Sun, wote wao unasikia walikuja pale, hata kina Gidigidi Majimaji ambaye sasa ni mtangazaji mahali, watu walikuwa kuja pale wanaomba nafasi, mimi ndio naongea, nasema haya, wewe utaenda stage, wewe hauwezi.
Yes. Wengi, watu wasanii wazito zito. Walikuja hapo. Yes. Nazaje?
Mimi ndio nilikuwa mkubwa pale.
Yes. Wewe ndio ulikuwa pro.
Sasa hii yote ni experience tu.
Experience, baada ya kufungwa.
Lakini sasa baada ya hiyo saa lakini kuna kitu ambaye ningependa ilifanyika katika hiyo stage.
Kuongea.
Mnahitaji kufaint kwa Kiswahili, nilizimia.
Ulizimia.
Sasa hii kuzimia live, kumbe katika mambo ya events, na yule ambaye anataka kwenda kwenye events lazima ajue, lazima ule vizuri.
Kwa nini? Events.
Mimi nilikuwa sijapata chakula kwa muda wa siku 3 na naenda
Kwa nini tena? Ama kuwa busy yani ile mpaka hata uli vizuri.
busy na pia kukuwa na hela. Sasa hiyo kuchanganyika na stress nika faint pale.
Kwa hivyo mtu ambaye anataka kuingia katika hiyo fani ajue kwamba lazima tumbo liwe liko sawa.
Kazimia. Lazima ule mara 4 kwa siku.
Sio mara tatu tena.
Wazungu wanasema eat to live. Mimi na live to eat.
To eat.
Mimi na hata watu wangu wanajua wakati tunafanya kazi.
You live to eat.
Juzi tumekuwa na sherehe kubwa sana, tulikuwa tunafanya maandalizi ya Formula 1.
Yes.
Kitu ya kwanza ni watu wamekula, kila mtu wangu lazima ashibe.
Wameshiba. Shiba.
So hiyo nilitoa hapo. So ikiwa unaendelea unaingia mambo ya events, you have to watch your diet, na sio kuwatch ile kutokula, lakini kula zaidi.
Yes. Zaidi. Na wewe unakula na bado mwembamba. Ama huu ndio mwili wako.
Kwa sababu unasimama pale masaa 17, unapata labda umetembea kilomita 15 sehemu moja tu.
Imagine.
Sasa unaona hata ukila
Mbio mbio hapa kule hapa kule, eh?
wazungu wanasema you burn it quickly.
Yes, eh? Sasa yule mtu ambaye anataka sasa kuingia mbali na hiyo kula, kuna mambo mengine gani ambayo anafaa azingatie kabisa?
Lazima ukuwe unafanya research. Na vile mimi nilikuwa nafanya, hakuna event ilikuwa inafanyika ambaye mimi singeenda kuangalia, lakini siendi kama fan.
Uendi hivi hivi tu. Naam. Yes.
Naenda hata wakati wanaanza kujenga.
Naam.
Kujenga natumia direct translation ya Kiingereza ni build up.
Yes.
So wakati wanaanza sasa setup ile, mimi naenda pale naongelesha wale ambao wana set up. Kama ni sound, nataka kujua mnasetaje sound, kama ni stage yasetiwaje, zile tents zasetiwaje.
Yes. Ziwaje?
Na mimi nauliza maswali na kuandika. Because hakuna shule.
Yes, hakuna.
So shule ni yule jamaa ambaye ashatangulia na anaelewa.
Ni hiyo. Naam.
So kuna kitu inaitwa Kujituma na kutafuta internship.
Yes.
Mimi nilikuwa naenda naambia jamaa, mimi nataka, sitaki hela, kama mna lunch kidogo mtalilipa, mtanipa nikule na wenzenyu, lakini naomba niwasaidie tu alafu nilale.
Mm. Yes. Niko Ujifunze yani hapo. Mhm.
Hivyo ndio nilijifunza.
Yes.
Kwa sasa hakuna kitu siwezi fanya.
Mhm.
Hata jamaa ametoka South Africa ama kule Europe, najua kumliko watu.
Yes.
Yeah.
Na hiyo ilikuwaje hiyo experience yako, Chris? Ilikuwa ni lele mama ama ulipitia mambo mengi sana?
Nilipitia mambo mengi.
Mhm.
Kwa vile wakati mwingine umemaliza kazi, kila mtu aingia gari, wameenda, ama labda hata ukupata chakula.
Mm.
Sasa unatoka labda Carnival pale, unafikiria ukitembea mguu utakutwa ni wajambazi.
Yes. Mm.
Sasa inabidi ulale pale kwenye venue mpaka asubuhi, uamke, ungojee matatu za saa 4 mchana ili hela iwe imepunguka.
Mm. Ah. Mhm. Mm. Mhm.
Unajua bei ya asubuhi na usiku ni tofauti.
Kweli. Mm. Ni tofauti. Mm.
So challenges katika maisha ziko, lakini ni ile kujituma inasaidia na kuwa na, sijui utanisaidia, kuwa na ile positive attitude, sijui tunasemaje kwenye Kiswahili.
Mm. Ziko Yeah, Mm. Mm. Yani ni kama wito huo, kuwa na wito fulani.
Wito unajipa tu ile.
Mm. Morali.
Mimi nasema watu wengi wana degree, watu wengi wana masters.
Mm. Mm. Wana masters wamesoma. Mm.
Mimi nina masters ya positive attitude na kujituma.
Naam.
Hiyo naye hauwezi niweza.
Kujituma nayo umejituma.
Hiyo huwezi niweza. Unajituma na unafanya kazi nzuri, na wakati wote unataka kuona mambo mazuri, excellence.
Nzuri, yes. Mm. Mm.
Unataka yani kila kitu kiwe kizuri na beyond expectations.
Yes.
Yule client wako akiangalia ile kazi umemfanyia, umeenda beyond.
Mm. Mm.
Sio wengine wetu vile uliniambia nije hapa saa 4:30, saa 4:15 nilikuwa kwenye gate.
Pale pale tu vile umeamrishwa ndivyo hivyo hivyo. Mm. Yes. Kwa kweli
Saa 4:30 nilikuwa nimefika hapa.
ulikuwa umeweka kwa reception kweli eh.
So your keeping time pia ni nzuri.
Ni mzuri. Mm.
Wengine wetu jamaa mmeambiana mkutano 11, fika saa 6 jamaa hajafika.
Mm. Hajakuja jamani. Ah, kwa hivyo ana nidhamu ya muda pia. Mm.
Kule uzunguni ukichelewa hata na dakika moja utapata jamaa ameamka ameenda.
Mm. Ameenda maanake inaonekana wewe ni kama uko serious. Mhm.
Sasa time is money, wakati vile wazungu walivyosema.
Yes. Wanasema Ehe, na sasa maanake hii story bado ni ndefu sana Chris, ndefu sana eh.
Yeah. Bado ni ndefu. Yeah.
Maanake umesema kwamba ulianza na UMC na MC ina entail, maanake labda pia kuna mtu kule nje anataka kuwa professional MC, unahitajika kufanya kitu kama gani labda ama mm.
Sasa kitu inasaidia ni unaona sasa, that's why I always nasema KBC ilinisaidia.
Mm.
Kwa sababu hiyo kuwa kwenye radio, radio is blind.
Naam. Mhm.
Sasa inabidi unachora picha, wanakusikiza.
Ya kwamba watu wanakusikiza pale. Mm.
Wazungu wanasema paint a picture.
Mhm.
Sasa ukishazoea kuwa kwenye hiyo environment ya kupaint picture by kueleza stori zako vile kunafanya, inakufunza wakati utakuwa sasa unafanya ile MCing live, una ujuzi mkubwa sana.
Environment. Mm. Mhm. Mm. Mm. Like, uh-huh. Mhm.
So lazima ufikirie na uresearch. Siku hizi unajua zamani hatukuwa na Google.
Mm.
Right now kuna computer hapa, hata naweza Google haraka nijue nini na zamani hatukuwa na hiyo.
Na siku hizi ni ta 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 ta. Mhm. Simu zetu. Mm. Yes.
So ilikuwa inabidi, nakumbuka nilikuwa natumana, kuna watu nilikuwa najua pale Kenya Airways, na watuma waende radio stations za kwa sababu wale cabin crew wakifika UK hawezi rudi na hiyo ndege, inabidi wakae pale muda labda siku 3 hivi.
Mm. Mhm. Mm. Yes. Naam. Ehe, ndio warudi na ndege nyingine.
So pale kuna radio stations.
Mm. Yes.
Moja ilikuwa inaitwa Clouds FM, not Clouds, ilikuwa inaitwa Rhythm FM.
Mm. Mm.
Sasa nawaambia nirekodie tape, alafu ya the whole recording ya vile wale presenter wana present, alafu wananiletea, mimi nakuja nasikiza.
Mhm. Oh, yes. Mhm.
Nikishasikiza vile wanaongea, vile wana present, vile wanaweka ni ngoma gani, nafanya hivyo pale kwenye English service.
Mm. English. Ehe.
Sasa unaona hiyo inakusaidia kuwa better than huyu mwenye tuko naye pale.
Kweli wengine wengi. Mm.
Labda yeye ameenda KIMC nini amefunzwa, lakini mimi kwa sababu mimi nafanya benchmark.
Mhm. Yes. Hujapitia huko. Mm.
Benchmark ni nini?
Mhm. Mhm.
Yaani nafanya benchmark na kule ng'ambo, inabidi.
Benchmark Ng'ambo. Mhm.
So in life lazima ujaribu usifanye kazi na standards za Kenya.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Sisemi standards za Kenya ni mbaya.
Naam.
Nasema jaribu kuangalia nje ya Kenya watu wanafanya nini.
Yani you think outside the box.
Think outside the box, think outside Kenya, think outside Africa.
Mm, mhm. Kenya. Mhm. Yes. Ehe.
Sasa usifanye mambo kwa vile umeona Kirwa yafanya hivi, pia wewe ukafanya hivi.
Wataka kufanya Unajua watu wengi siku hizi ni hivyo.
No. Do better than Kirwa. Yeah, do better than Kirwa.
Anaona Kirwa ni event organizer na mwanabiashara, anataka kuwa kama wewe na hajui umepitia vipi.
Nataka kuwa kama mimi. So wakati mwingi napata DM pale naambiwa, "Ah, I really want to be like you."
Na labda pia si passion.
Namwambia, "No, no, no, no. You need to be better than me.
Yourself.
You need to be you." Kwa sababu kila mtu ana ile tunaita identity na DNA yako.
Yake.
Kuna vile Mungu amekupa vile unaweza endelea kimaisha na uwe better, tofauti na better than anybody else, differently, yani yeah.
Kweli. Tofauti na yule mwingine. Kweli. Kitofauti yani.
Kitofauti kabisa, yeah.
Nimekuelewa. Na sasa tukirudi nyuma kidogo, baada ya Metro sasa ndio ukafikiriaje baada ya Metro?
Sasa
Baada ya Metro umeniambia kwamba ulijifunza mengi hapo ndio yani ukachanuka zaidi na zaidi.
Sasa nilirudi nikaona labda hii unajua hapa KBC ni television na radio, ni utangazaji, sio events.
Radio, yeah. Ni ukweli. Ni utangazaji, naam.
Mimi kwenye roho yangu nasikia kabisa nataka kufanya mambo ya events.
Events, ehe.
Sasa ikabidi nitoke.
Yes. Ukitoka huko ulikuwa umesha kita mizizi huku nje ama?
Hakuna, sikuwa na, ni ile tu watu washajua huyu jamaa anaweza kupanga such events, lakini nilipotoka niliumia sana for 3 months, karibu 3 6 months, hata nilifungiwa nyumba.
Tuelezee hiyo nani experience.
Sasa nilikuwa naishi pale Umoja. Sasa rent ilikuwa yani ile inaitwaje, kodi ya nyumba ilikuwa what?
Kodi ya nyumba.
Ilikuwa kaa 6,500.
Yes.
Lakini mimi nikaenda nikanunua satellite TV ya DSTV ambayo nilikuwa nalipa hizo hizo hela Per month.
Per month. Ehe. Ni pesa nyingi.
Lakini utajiuliza kwa nini nimenunua satellite dish. Kwa sababu satellite dish kwa hiyo ilikuwa karibu 45,000. So nilikuwa nime save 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 alafu nikanunua.
Save, save.
Alafu ile subscription ni hiyo.
Na ilikuwa ni ya minajili gani ama ni ujana tu?
Kwa sababu nilijua hapa Kenya sitai pata experience ya level ya juu, nilinunua ili nione vile events zinafanyika.
Unaona?
Yeah.
Umeenda extra mile yani.
Yeah.
Events zinafanyika huko mataifa tofauti.
So wakati kama ni kombe la taifa linafanyika, mimi interest yangu si uchezaji.
Yes.
Nataka kujua imepangwaje.
Yes.
Wale wamepanga hii Olympics wanaipangaje?
Panga vipi?
Kuna hii mbio ambazo zitakuwa wanariadha watakuwa kule Birmingham.
Ambao hata naona zishaanza kutangazwa.
Wakati wewe unaangalia yule anakimbia, Omanyala na wenzake, mimi ni interest yangu ni imepangwaje.
Kimbia. Haushughuliki na hiyo. Vipi? Ehe.
So you see ile kitu nilikuwa nayo hizo miaka zote ni benchmark lazima iwe Sasa nilinunua hiyo satellite dish kwa sababu ya hiyo.
Bado maki juu.
Lakini sasa wakati nimetoka hapa sina hela, badala ya kulipa nyumba nikalipa DSTV.
Bwana we. Ehe, na nyumba ni ya wenyewe ndugu yangu.
Sasa ikabidi siku moja mwenye nyumba akanifungia nje.
Ilikuwa ume
Nimeenda karibu 3 4 months bila kulipa.
kulipa, na unajua sasa kama 6K huwezi lipa, 24,000 utaweza lipa?
Aha.
Inakuwa ni ngumu.
Inakuwa ni ngumu. Sasa nikaenda nikajitetea kwenye ule jamaa nini.
Yes.
Sasa ikafika mahali nilikuwa nakuja napanda ukuta, napanda naruka sikuwa nimefunga nyumba ile balcony door ile ya pale pale inaitwa nini, varanda pale.
Waruka ndani ya nyumba, yani ile ukora ile. Yes. Varandani.
Sasa hiyo nilikuwa nimejua naruka napanda. Lakini kumbe baadaye nilikuja gundua huyu jamaa alijua.
Ehe.
Lakini alinionea huruma akaona ni sawa tu, acha ajifanye.
Huyu kijana.
Wakati na mimi nilipata kazi ya kwanza nikalipwa, nilikimbia sana kwake.
Sasa ilikuwaje hiyo?
Tena nikamlipa, nilipata kazi ya MC na event organization kwenye
Yes. Ulikuwa tayari ushaji na huo wakati kulikuwa na hii mitandao ya kuji advertise kama siku hizi?
haikuwa.
Ilikuwa ni vipi ndio ujulikane?
Ilikuwa ni mtu ajua, mtu aone kazi yako aambie mwingine. Hata sikuwa na simu.
Oh, na referrals.
Hata sikuwa na simu.
Simu.
Nafikiri nilinunua simu wakati nimefanya kazi moja hapo.
So hiyo wakati ulikuwa in your 20s?
Sasa ni 24 25 hapo.
Five. Ehe.
Nilikuja hapa nikiwa 17 and a half.
Bado kijana. Ukiwa mtoto mdogo sana.
Sana sana. Unajua sasa mama sasa unafanya nini?
Ameaga.
Si
Huwezi na siku hizi kutegemea nani relatives nao ni ngumu pia.
relatives wanakusahau.
Na kwa sababu yes, eh?
So nilikuwa nafanya mambo ya Miss Tourism, Miss World.
Ehe. Yes.
Hiyo sasa ndio nimekuwa hata mpaka wa sasa wala watu wananijua, wanajua kwa ushupavu wangu wa kuorganize beauty pageantry.
Ehe, yes.
Mpaka nikaenda nikafanya Kitu inaitwa Samantha Bridal, zile sherehe za harusi.
Samantha, Huwa naziona sana.
Hata hapo nilikutana na mke wangu hapo.
Hapo. Kumbe watu huwa wanapatana tu kwenye hivyo vichochoro.
Inabidi, unajua, lazima uangalie mahali unafanya kazi uone kama utasaidika.
Utasaidika.
So hiyo Miss Tour nikafanya sana, nikakuwa shupavu, nikajulikana kweli. Sasa nilikuwa naitwa kwenye Eldoret kule. So wakati Breakthrough.
So ndio ikakupatia breakthrough yako.
Breakthrough ilitokana na beauty pageantry. Alafu baada ya hiyo sasa corporate events ikaanza kuja, nikaanza kupewa kama wakati watu wanaitwaje, waimbaji kutoka nje za nje wanakuja, na sana siku hiyo ilikuwa ni Wazaire.
Zikaanza kuja, ehe. Yes.
Congolese music ilikuwa imeshika kweli.
Kabisa, ndio maana mpaka leo iko hapa Kenya.
Ya bado iko. Sasa ulikuwa unapata wakati kina Alain Kunku amekuja, kina Luz Mabele, hiyo group yote mimi nimewatembeza Kenya.
Kukuja, ehe. Umekuja, yes. Ndio unaitwa sasa huu.
Naitwa nisaidie, kijana mdogo lakini yuaelewa, anajua kupanga.
Kweli.
So saa zingine wananilipa, saa zingine wana hepa na hela. Nakumbuka siku moja tulizunguka karibu siku mbili, wiki mbili kule Nyanza, tukampeleka Busia, wapi, si alikuwa Alain Kunku ama nani?
Naam. Alikuwa anaimba sasa.
Sasa huyu jamaa ambaye ametupa hii kandarasi akatuambia tukifika Nairobi nitawalipa. So kila mtu ilikuwa alipo 100,000. Mimi kusikia 100,000, hata nikapanga kuhama, nikaenda nikaangalia sofa set nzuri, kila kitu nilikuwa nimepanga, hata suti.
Ai, budget umeipangia kichwani. Nzuri.
Nikaenda pale, kuna duka ilikuwa inaitwa Sir Henry, ilikuwa inauza suti nzuri sana. Sasa tuliporudi Nairobi, jamaa akatuambia, sasa fanya hivi, kesho tukutane. Kwa sasa kila mtu shika 100.
100,000.
100 ya transport.
Oh, the 100 bob.
Tulikuwa na jamaa moja na wa security anaitwa Pascal.
Yes.
Tunaishi Umoja si wote. Tukaenda tukakula chips. Kulikuwa na mahali hapa inaitwa Munyiris, tukakula chips hapo. Na tukaenda nyumbani kesho.
Mkijua pesa inakuja.
Mpaka wale hatujaiona huyu jamaa.
Jamaa kwa hivyo alilipwa na zote akaziweka mfukoni.
Alituacha kwenye matawi bana. Akaziweka mvua kibindoni na akapotea.
Lakini jamani, kwa hivyo pia ukiwa yani event organizer na MC u expect mambo kama hayo.
Bila contract, usifanye kazi ya mtu.
Fanya kazi. Ehe.
Lakini sasa unajua wakati ukiwa kijana haujui kuna ile trust.
Yes, yes.
Mpaka wa sasa kuna watu washatunyang'anya hela wako.
Na mpaka hivi ulivyo.
Haipotei. You cannot, unajua wakati mwingine hata anaweza trust tu mtu ile
Ukasema huyu labda namjua.
namjua, lakini kumbe umefanya makosa kwa sababu nimekupa ile trust yangu, lakini
Naam. Kumbe wewe bwana una mambo yako.
una mambo yako, ama labda unajua wakati mwingi ukiwa na hela ya mtu na umepanga kumlipa, mlipe.
Ehe.
Wakati una delay na hiyo hela, pesa itapata mahitaji.
Yes. Kweli, kweli.
Alafu sasa unaenda unatumia, nikikutana na wewe sasa huna hela, nitakupa.
Unaanza kusema nitakupa, nitakupa, na ndio hivyo.
So wakati mwingi katika policy tunaye katika kampuni yetu tunaita Kate Chris Limited. So Kate Chris ni ile kampuni saa baadaye nilikuja
Ukaminclude mke wako.
sasa tukaunda kabisa, alafu tukairegister, tunalipa ushuru as in, professional kabisa, tuna website, kila kitu, tuna clients wazuri.
Yes. Yes. Iko sawa. Kweli.
So kitu ya kwanza ni ukilipwa, lipa suppliers wako. Lipa mtu yote ambaye ulikuwa amekufanyia kazi.
Amekufanyia kazi.
Kwa vile kama agency unapewa kazi yote lakini hauna hizo skill set zote, labda hauna tent, unachukua mtu wa tent analete viti hivyo.
Yes. Kweli. Ten viti, yes.
Sound tunaye. So all those people jaribu kuwalipa.
Yes.
Na mkiahidiana ya kwamba utawalipa maybe in 2 weeks, baada ya wiki mbili, walipe baada ya wiki mbili.
Aidiana. Yes. Bado wiki mbili. Huo uaminifu, eh?
Kwa sababu uaminifu. So sisi hatuna shida, tukipigia mtu tumwambie tuna hii
Yes. Shughuli.
ghafla, inaitwa hafla ama hafla.
Hafla, inaitwa hafla.
Watu wengi watakuja hata bila kuandikania, kwa sababu
Wataku Lakini ni vizuri kuandikiana, andikania.
lakini reputation yako inaweza fika mahali ambapo unapigia tu mtu simu na unamwambia njoo ufanye kazi nitakulipa, na hana shida, kwa vile unajulikana ya kwamba we ni mwaminifu na ni mtu ambaye hana ukora.
Anakuelewa. Naam.
Naambia watu namba yangu ambaye nilinunua hizo miaka zote ni ile ile, mimi sijaibadilisha namba.
Hujabadilisha namba,
Kiona mtu abadilisha namba saa zote, huyo kidogo ana zake yule.
Ah, jua basi huyu kidogo. Na sasa Chris, kama mtu mfano umemuorganizia kitu kama hicho nini na nini na nini na amekurusha, sasa huwa mnachukua hatua gani ama mtu unamwacha tu?
Sasa wakati mwingine hasira zinakufanya umtafute, uende kwenye polisi, labda ashikwe, mwende mahakamani, aseme hana hela, ataweza kukulipa kitu kidogo kwa miaka labda sijui ngapi.
Yes.
Sasa wakati mwingi unaona labda unaweza poteza wakati mwingi Ukimfuata badala ya kutafuta biashara ingine.
Yes. Yes. Biashara. So inabidi usahau hiyo story.
Wakati mwingi alafu unajua watu wa kukuhadaa, nafikiri hiyo ndio.
Iko sawa.
Watu wengi ambao wanakuhadaa utakuja kukutana naye hivi na bado yacheka na wewe.
Yaani wameshajifunza hivyo.
Yani washajifunza, wako hivyo. So vile unafanya sasa, inabidi kuwe na ile mkataba, ile contract mna sign, na inasainiwa na wakili katika presence ya wakili.
Contract. Naam. Okay.
Ya, sasa hapo ndio inabidi ujilinde.
We, kwa hivyo si kitu rahisi.
Si rahisi. Wengi wenye talent
Yes.
wamejipata kwenye shida nyingi ya.
Shida.
Yeah.
Na je, UMC mtu anaweza kuacha tu kazi yake na awe professional MC na imlipie bill zake zote nini na nini na imshughulikie?
Yes. Kuna watu
Yes. Wamekaa tu hii Nairobi wakiwa wao ni ma MCs.
hao ni ma MC kabisa. Nina group moja tunaita Elite MCs. So pale katika Elite MCs ni MC ambaye anafanya zaidi ya UMC.
Yes.
Labda wewe ni wakili, labda wewe ni event organizer kama mimi, lakini bado ni MC.
Na bado ni MC at the same time.
So unaweza kuwa unatumia hii MC, lakini pia kuna biashara ingine ambayo unaendesha hapa kando.
Unafanya.
Na MC kuna tofauti. Kuna MC wa harusi, kuna MC wa majadiliano kama hii ya inaitwa nini, ya uchaguzi.
Yes. So, hizi ma debates.
Unajua hao bado ni MC. Wanaitwa panelist, lakini bado ni MC tu.
Yes. MCs, kweli.
Kuna MC wa maybe anaelewa mambo ya teknolojia zaidi.
Corporates hawa.
Kuna MC wa corporate, kuna MC wa launch, kuna MC. So lazima alafu MC lazima ujue, uwe very knowledgeable, umesoma sana, uko na ile unaelewa mambo mengi.
Yes. Mengi,
Ikiwa leo tunakuja kulaunch labda station ya KBC Radio Taifa, lazima nifanye ile research yangu ili wakati nakuja hapa naweza kabisa kuongea kama mtu ambaye labda ni mmoja wenyu hapa.
Yes. Unajua yani kila kitu.
Unajua kila kitu.
Yes.
Lakini huwezi kimbia tu pale upewe microphone alafu
Kwa hivyo inahitaji mtu kwenda darasani kufunzwa ama ni kipawa tu?
Sasa mimi naamini kujifunza, mimi naamini research, lakini sasa nafikiri kuna vyuo vikuu sasa wameanza kuofa hizo courses za events, na train, na ni sisi wanaita.
Kujifunza, Yes. Courses, Ana trainer. Yes. Nyinyi tu.
Ni mimi wanaita. So nimeenda kwenye nyingi by the way.
Yes. Nyingi,
Nafanya zile master classes.
Yes.
So na within 2 hours naweza kufunza mengi sana kwa sababu ya ile experience. Na experience ya miaka 20.
Na mboni miaka 20 si kidogo, si michache, ni miaka mingi sana.
Si kidogo. Yeah.
Na pia ukiambia labda kijana saizi, maanake tunashukuru, tunafurahi kwamba pia siku hizi vijana wetu hata wakisoma unapata wengine wanajituma, mtu anaenda kufungua biashara yake, mtu anaenda kujifanyia shughuli zake. Hata siku hizi naona mambo ya YouTube yamefanya watu wengi wakawa occupied hapa.
Sasa zile mitandao ya kijamii ambaye pia YouTube is included imesaidia sana.
Yes.
Kwa sababu sasa sio kama zamani ambapo kulikuwa hakuna chochote.
Kulikuwa hakuna chochote jamani.
Hivi sasa wakati niko hapa, wakati nimepost nikasema naja hapa, watu wengi, hata Anthony Ndiema nilipost na Kiingereza, nikarudi nikasema mtu ambaye anaelewa Kiswahili kuniliko tafadhali anifanyie ile tafsiri alafu nione.
Ndiema. Tafsiri.
Sasa Anthony akacheka akaniandikia. Sasa unaona hiyo already kuna watu wengi wanasikiza kwa vile nilitangaza, nimesema nimefika, nitakuwa hapa, nitakuwa na wewe.
Umesha post? Yes.
Lakini zamani it was blind.
Jamani, ilikuwa tu ni ngumu kupata client.
Ilikuwa ni gazeti ama uje kwenye radio kama hapa ndio usikike.
Radio ndio usikike.
Lakini sasa wewe umeketi nyumbani, mtandao wa kijamii uko hapa, itumie kuweza
Yes. Kukupatia umaarufu.
umaarufu na pia watu kujua wewe ni inaitwaje?
Una content gani labda?
Una content gani na wewe ni expert ama
Una
una utaalamu gani ya kuweza ile. Sasa mtu akishaona, wakati mwingi napigiwa simu tu, watu wananiambia, tumeona unafanya hivi, tunaweza kutana.
Yes. Hivi
Kama jana tumekuwa na mikutano mingi sana.
Mingi mingi.
Yeah, na ni kwa sababu ya mtandao wa kijamii.
Yes. Kwa hivyo ushauri wako Chris kwa vijana, maanake wewe yani ulitoka from nowhere na pia yani saizi vile tumezungumza kwamba kumechangamka, sio haiwezi kulinganishwa na jinsi hiyo miaka ilivyokuwa, lakini bado ukatoboa.
Yeah.
Sijui unaweza kumwambia vipi?
Mimi kitu nawaambia tu ni kuwa namba ya kwanza, ukuwe na hiyo positive attitude, ukuwe uweze kujituma, kuwa mwaminifu.
Naam.
Kumbuka wakati unafanyia mtu kazi, mfanyie kama kazi ni yako.
Yes. Ni yako. Usiwe na ukora ukora pale.
Usikuwe na ukora, kwa sababu ukishajifunza kufanya kazi katika hiyo level, hata wakati utaanzisha biashara yako utakuwa unaifanya the same.
Naam. Level, ehe.
Lakini kama umezoea umeandikwa hapa KBC, unafanya tu kama umeregearegea hivi, unafanya yani
Ni kama ambaye huko huko.
Hauko, lakini mwisho wa mwezi Wataka pesa.
Wataka pesa.
Wakati utatoka hapo ujaribu kuanzisha yako, hautaweza kwa sababu ile discipline Hauna.
Kweli, hauna. Ni kweli kabisa. Na sasa labda kuna mtu kabla tujaanza kupokea simu na ni kuacha upumue kidogo. Kuna mtu anajiuliza, Chris anasema kwamba eti lazima pale kama kuna event yoyote uwe umejipanga. Labda ukiwa wewe kama event organizer, ni vitu gani hasa mtu anatakana kuwa navyo pale ndio kitu kionekane bam bam kama vile unavyosema?
Ya kwanza lazima ufanye research. Research ni muhimu.
Yes.
Wakati umesikia event fulani, nenda ulipe.
Kama ni labda harusi, tuseme mfano harusi, ni nini hasa kinahitajika pale kwa ground?
Harusi ni tofauti.
Ina mambo mengi.
Hata sisi kama kampuni tunajaribu Kuavoid harusi.
Kuavoid.
Kwa sababu harusi, kwa Kiingereza nasema iko na 99% emotions, 1% real work.
Yes. Yes.
Sasa sijui unaweza tafsiri hiyo.
Ina maana gani hiyo emotions, real work?
Yeah.
Hebu tuambie tu.
Unajua harusi ni very personal. So unapata wakati we unakuja na unataka kupanga kama vile unapanga ile corporate event, haiwezekani. Unapata yule bride ana mabadiliko mengi sana.
Mara leo yuko hivi.
Mara leo yuko. Kuna wakati hata tushakuwa kwenye WhatsApp group.
Na mkapanga kila kitu.
No, tunaendelea kupanga, alafu wakakosana, wakatoka, wakatuacha hapo.
Bibi na bwana.
Wakatoka.
Sasa nyinyi mfanye nini?
Sasa unaamka unapata wewe ndio admin wa group.
Na harusi ni yao, mtapanga nini sasa?
Na hawa jamaa ambao tulikuwa nao pale ni wale suppliers wake ambao tulikuwa hata tujekutana.
Yes.
Sasa tunajikuta hapo.
Inakuwa ni ngumu.
So sasa ilifika mahali nikaangalia harusi.
Ukasema hapa inachosha akili.
Unajua corporate event mkishakubaliana, mumesign, tunahitaji bana hivi, tunahitaji vyakula vitakuwa hivi, ile sound, ile screens,
Hivi, hivi. Kwa hivyo wewe pia uko responsible na chakula ukiwa sasa kama event organizer.
everything,
Everything ni wewe.
Quality. Unaona, unajua event ni quality.
Kweli.
Quality inamaanisha aje kwenye Kiswahili?
Yani hebu sema tu, acha nitafikiria.
Quality. So lazima uwe una you're a quality control. Yeah. So ile chakula imekuja pale, lazima ujue huyu ambaye labda wewe ndio umemleta ama labda amekuwa referred na huyu client wako.
No, Yes.
Sasa inabidi ujue huyu mtu ako aje, ako na vyeti vya kuweza
Kuandaa kitu kama hichi.
kuandaa vyakula. Kama ni mwenye kuleta tent, safety features ziko namna gani, atafika on time, kama ni sound haiwezi haribika.
Yes.
Mahali ambapo mnafanya hii sherehe, security iko vipi?
Iko vipi? Yes. Eh? We, kwa hivyo si rahisi.
Wale watu Si rahisi. Unajua watu wengi huenda event, wanaangalia, wanaona, alafu hata yeye anataka kufanya event, alafu inaanguka, inakuwa shida.
Kweli. Eh? Ina backfire.
So sisi wakati tunafanya event, tunajua kama ita succeed ama hapana.
Yes. Hapana, ehe. Kwa hivyo huwa kama ni kuipanga mtu Ambatishi, yes, kweli.
Sisi hatubahatishi. Si hatubahatishi.
Na kama ni kuipanga mtu lazima kujulishe kama like kama kitu ni mwezi wa 8, anafaa kujulishe kama lini?
Hata kama ni January ni better kwa sababu tutapanga vizuri.
Inachukua muda kwa hivyo.
Inachukua muda sana kwa sababu pia unaweza pata wewe umeweka sherehe yako tarehe 18 mwezi wa 8 na kuna sherehe ingine kubwa ambayo pia imepangiwa hiyo siku.
Sio, Yes. Hiyo siku,
Unapata wewe hauna mtu, wengine wamepata.
wengine kule ndio wamepata.
So lazima ukuwe na hiyo kujipanga vizuri.
Yes, kujipanga vizuri.
Yeah.
Na yani naona una ushauri mzuri sana na unajiona, unaona saizi vijana wanajituma ama bado kuna yani ile need ya kuwachangamsha zaidi?
Kuna wale wanajituma kwa vile kama kampuni yetu wengi wa wale tunafanya nao karibu 90 asilimia 90 wako chini ya umri wa miaka 24.
90. Ah, wadogo, lakini nao wanachapa kazi.
Yeah. Hauwezi, wanafanya kazi zingine hata huwezi amini. Lakini pia ni ile unamshikilia mkono, unamfunza na pia unatafuta mtu ambaye ako na ile sijui tunahitaji attitude, ako na attitude positive, ako na ile tunaita teachable spirit, yani ni mtu Anaweza funzika, ni mtu atakuja anajua mambo ya kufika on time.
Mkono, Positive, Anaweza kufunzika. Mapema.
Ni mtu ambaye anaweza fanya kazi na team. Sasa hizo ndio vitu tunaangalia.
Ni team player. Ndio.
Lakini saa wakati mwingine unapata mtu yuaja labda ametoka kule university, ako hata na masters, lakini attitude ni mbaya.
Ni mbaya, sasa hawezi jifunza.
Sasa mimi sipendi kuemploy watu wa masters, napenda kuemploy watu wa master, wale wana masters na attitude ile.
Wazo zuri sana. Dakika naona 12 zimesalia zitimu mwendo wa saa 6. Mazungumzo ya kujenga sana ambayo niko nayo naye Chris Kirwa, event organizer hapa, anakujuza mazungumzo mazuri msikilizaji. Kwa hivyo kama labda una maoni yoyote, una swali, unaweza kuwasiliana nasi kwa 0700176699. Naona simu hapa Radio Taifa. Halo.
Hello, Radio KBC.
Yes, naongea na nani?
Naongea na Charles Kibron Tanui, gwiji huyo.
Karibu Charles.
Asante na
Ai, pole sana jamani, weka airtime nzuri ndio uulize swali lako vizuri kusudi ujibiwe. Manake Chris yuko hapa kujibu watu. Na Chris, kabla tujashika simu naona zinakiriza kukiriza. Ehe, so far ikoje kulingana na wewe? Yani hii kazi imekujenga vipi, nini na nini, manufaa yake?
Hii kazi ukishakuwa mtaalamu kabisa ile na unatambulika kwa kufanya kazi nzuri.
Kazi saizi umesha nani ama bado kuna skills bado unajifunza?
Unajua sasa kwa sababu ya technology inabidi sasa ile kitu ulikuwa unafanya manually ile
Manual ni sawa tu, endelea.
Lazima sasa uibadilishe, uanze kutumia teknolojia Ya kisasa.
Ya kisasa.
Sasa hiyo ndio inafanya.
Na imerahisisha kazi.
Sasa inarahisisha kazi, lakini pia sio rahisi kuielewa.
Kwa hivyo si rahisi kuelewa.
Kwa sababu ukiangalia kama maandalizi ambaye ya mbio ambazo zilikuwa kule Marekani, Oregon, na yale yatakuwa pale Birmingham, ukiangalia teknolojia ambayo inatumika, sisi tuko mbali sana, labda tuko miaka 10 nyuma.
Yes. We. Bado. Nyuma.
Sasa unaona lazima tujaribu kukimbizana na hizo nchi kwa kuelewa hii teknolojia mpya ambayo imetokea, alafu unafanya ile unaiapply kwenye hii kazi, kwenye taifa letu.
Yes. Yes. Kwenye taifa letu. Radio Taifa, halo.
Halo.
Naam.
Mimi nilikuwa nauliza.
Yes, mwanzo watoka wapi?
Naitwa Mama Flora, niko Nyeri.
Karibu kutoka Nyeri. Waulizaje?
Nilikuwa nauliza event kama ya, tuseme ya mazishi. Analipisha pesa ngapi?
Sasa Mama Flora kutoka Nyeri yeye ameanza na pesa.
Anataka kuja, ameanza na hela.
Na hiyo alikuwa anataka tuiweke mwisho mwisho, lakini waweza kumjibu pia.
Sasa wakati mwingi events sio kama kitu ambacho kiko dukani.
Yes. Unaenda kukipiga bei.
Unasema mkate ni shilingi, sijui mkate ni shilingi ngapi. Kitu najua ni kwamba unga ni 100 sasa.
Kweli. Wewe uli mkate wewe?
Sasa nala, lakini mke wangu ndio anunua.
Sio wewe unanunua.
Mimi sifanyi shopping, so sielewi. Naitishwa hela tu nakuta zimenunuliwa, sasa sijui ni hela ngapi.
Nunuliwa.
Sasa kwa wakati mwingi hauwezi pata bei ya, huwezi niuliza bei ya kufanya event ni hela ngapi, kwa vile kuna maswali mengi.
Naam. Yes, kweli.
Ikiwa inafanyika kule Nyeri, itabidi nimesafiri, itabidi nipate mahali pa kulala, nipate mankuli
Uende mpaka kwa ground. Kwa bili yao.
kwa bili yao, nirudi nijue sasa ni nini inahitajika, labda pahali wamesema labda kunahitajika nini, labda kama ni tents, sound.
Inahitajika. Nini, viti.
Sasa sio rahisi.
Oh, kwa hivyo lazima uende pale uone wanahitaji nini ambavyo unaweza peleka pale.
Unaona mazishi ya Rais Kibaki, hapana, hiyo ni mazishi, na mazishi ya mtu mwingine pia ni mazishi, ni tofauti yeah.
Mlienda nyinyi ndio mliko organize? Yes. Ni mazishi, kweli? Kuna utofauti. Kwa hivyo kwa ufupi unamwambia ni lazima uje kwa ground.
So sio rahisi. Lazima pia nijue, anipe ile tunaita brief, tujue nahitaji hivi na hivi na hivi na hivi.
Yes. Hivi.
Labda kuna mtu ambaye anahitaji aje, wale wageni wanataka kukaaje, watakaa kwenye kiti gani, yani details ndogo ndogo.
Yes, nakuelewa. Kiti kipambwe ama vipi?
Yeah.
Nakupata. Radio Taifa.
Halo, Madam Onyango.
Halo.
Ujambo, ujambo, salamia mgeni hapo.
Amesalimika, karibu sana.
Ameeleza vizuri sana, maelezo yake ni safi kabisa. Nimeshawahi kufungua kwa blanket kama hapa Vihiga, kama ako tu hapo Nairobi.
Haya, sawa sawa, tajibu Radio Taifa. Halo.
Cynthia.
Naam.
Hapa maeneo ya Mpeketoni hatumpati mzuri, maeneo ya Ziwa.
Haya, bila shaka itashughulikiwa. Radio Taifa. Halo.
Halo KBC.
Morris.
Huyu ni Morris kutoka maeneo ya Siaya.
Umemsikia Chris Kirwa?
Kabisa, na nilikuwa nauliza kama amefanyia mtu kazi.
Okay.
Alafu huyu mtu amekataa kumlipa na amempeleka huyo mtu kotini. Can that person challenge him?
Radio Taifa.
Hello?
Hello.
Habari.
Salama sana, tunaongea na nani?
Naongea na Hassan, niko Marigat.
Karibu sana.
Nilikuwa nauliza kwa mfano niko na mtu ambaye kwamba anapenda hiyo kazi ya utangazaji sana. Je, na kuna hiyo passion.
Yes.
Je, anaweza kuwa ni mtoto mdogo pia, lakini unaona kidogo ana hiyo passion kabisa ya kufanya hizo shughuli.
Oh, anasema yani kama mentor, mtoto mdogo ndio yani ana grow. Unajua siku hizi watoto wadogo nao pia ni kama ambaye wamezaliwa tofauti, si kama sisi. Mtoto anakuja na talanta yake.
Unajua kama mimi nikiwa mdogo nilikuwa najua napenda mambo ya utangazaji. Nilikuwa najua napenda mambo ya events.
Events.
Lakini sasa Nikiwa Mchanga, labda class 4 huko.
Ulikuwa umri gani hiyo? mchanga sana.
Nikaanza kujua wakati nikisimama mbele ya watu naweza kuongea vizuri. Sasa hata hivi tukienda, labda nikienda Nyeri kwa mfano, naweza MC na Kikuyu kwa vile naelewa Kikuyu kabisa fluently.
Naam. Unaongea?
Kabisa. Nilikuwa hata naelewa Kijaluo kidogo kwa vile nimelelewa Nakuru. Nakuru ni Cosmopolitan sana.
Cosmopolitan.
Jina wewe umepata.
Yes.
So teknolojia tena siku hizi imetuwezesha ya kwamba huyo kijana ama msichana ambaye ako na hiyo passion ya utangazaji, mwambie amsaidie kufanya research.
Kama mzazi.
Kama mzazi awe na ile internet. Inaitwa nini internet kwa Kiswahili?
Awe na hii mitandao hii.
Mitandao hii. Sasa ukiwa naye nyumbani, badala ya aone mziki ama aone vitu ambazo hazitamsaidia kimaisha, muencourage afanye hiyo research.
Yes.
Angalie vile wale watangazaji wamefika, wanaongea vipi, mwambie uko na simu. Simu siku hizi zasaidia.
Zasaidia sana ya.
Rekodi, angalia, weka kwenye mtandaoni, mfungulie mtandao wake. Unaweza control ile, unajua nani anamfollow, nini nini nini. Sasa unamjenga hivyo.
Unamjenga, hivyo ndio mtoto sasa anakuwa.
Lakini huwezi kuwa kama mimi ambaye nilitoka Nakuru nikakuja kwenye gate ya KBC nimekaa miezi 6 nikijaribu.
Ni kweli, ni kweli.
Kuna tofauti sasa. Sasa tuchukue advantage of the technology that exists and hivyo itakuwa rahisi mtoto wako kupata kufuata ile passion na tunasema passion to profit.
Yani hiyo ambayo anaipenda. Kweli.
Maanisha hiyo passion itakupa hela siku moja.
Ni ukweli kabisa. Ehe. Na kuzuru mataifa, umezuru na kazi yako?
Nimezuru. Sasa kwa sababu ya hii kazi yangu, kuna kampuni moja ilikuja ikiniandika, kampuni international, ikaniandika kazi kama head of operations, kwa inaitwa EXP.
Ikakuandika kazi.
Nikiwa pale EXP nilitembelea Nigeria, South Africa, Zambia, Tanzania, Uganda, enda DRC.
We! Si mchezo.
Nimetembea.
Umetembea.
Na hiyo yote nilikuwa naenda kwa sababu nimefanya kazi nzuri Kenya, wananipeleka kule kwenda kusaidia kufunza.
Kule, yani wanasema kipya chajiuza.
Yeah.
Na wale ambao mentor wako?
Ah, wengi
Wengi, wanasema yani kupitia mikono ya Chris Kirwa.
mpaka kuna mmoja alinimenta akiwa Nigeria na si wote tulikuwa tumeandikwa ni hiyo kampuni. Siku hizi pia yeye ana kampuni yake na mimi nina yangu na tunatembeleana.
Okay, naam. Yes, mnafunzana, manake watu hawaachi kusoma.
Mnafunzana. Yeah. Kuna wengine walikuwa labda ni wale, unaona wale wasichana wanasimama kwenye supermarket pale.
Yes, wale.
Wale ukimwona unakwepa kwa sababu yajaribu kuuzia kitu.
Na kweli. Na saa hiyo huna hela.
Naambia watu Hauna hela. Naambia watu usiwahi wadharau. Right now wale client wetu kama wanne ni hao wasichana walikuja wakakua baada ya miaka 7 wakaendelea kimaisha, wakamaliza chuo kikuu, wakaenda mpaka wakakuwa marketing managers katika kampuni fulani. Lakini wanakumbuka vile unafanya kazi na strictness yako na vile uliwa treat, wanakuita, wanakupa kazi.
Unaona, lakini sisi tukiwaona pale, yule anauza na atani convince na sasa bajeti kidogo itaharibika.
Unajua, pia mimi nasema sijui nitakutana na wewe wapi, so lazima ni kutreat na heshima.
Na heshima.
Hata yule ambaye anakufanyia kazi, tafadhali treat them na respect.
Kweli. Na heshima.
Don't look down on them.
Kweli, maanake hii maisha ni Mungu ndo anajua.
Ni Mungu ndiye anajua. Huyo mtu Mungu anaweza muinua kupita kwa client.
Jamani, tena sana, tena sana.
Na wengi wengi wa clients wetu wamekuwa
Inakuwa hivyo, ehe. Na kuna mwingine hapa alikuwa anauliza kuna branches labda.
Ah, tuna branches.
Ninyi tu yenu ni Nairobi.
Tuko again, vile nimesema teknolojia siku hizi haihitaji. Zamani ilikuwa lazima kuwa na ofisi nyingi.
Nyingi jamani.
Siku hizi watu wanafanya ukiwa na laptop kwisha, unafanyia nyumbani.
Kuisha, Na sasa mtu anakuja tu anapata kila kitu kiko complete.
Lakini tuko na ofisi Nairobi, tuko na sound, tuko na screen zile.
Nairobi. Sijui ofisi yenu iko wapi Kirwa?
Iko Ngong Road. Iko pale Ngong Road, yeah.
Oh, ni Ngong Road.
Yeah.
Ambapo sasa pia kwa sababu ni kampuni umecreate employment kwa watu.
Yes.
Unajua hilo pia ni jambo lingine zuri.
Yes. Yeah.
Umesaidia watu, ukiinua hata mtu mmoja kabisa taifa zima.
Umeinua taifa. Yeah.
Ehe, sasa naona muda pia ndio huo, manake Tom umedidimia, manake dakika 2 tu zimesalia zitimu mwendo wa saa 6.
Umedidimia.
Chris, mke yuko sawa?
Ako sawa sana.
Unajua bila kumsalimia itakuwa jamani, Chris amekuja kwa redio na hajanisalimia.
Sijui kama anasikiza, alikuwa na kazi kule, alikuwa anaenda shughuli kule Machakos.
Shughuli shughuli.
So yeyote ambaye anasikiza nasema asanti, hapa ndio nilianzia.
Na yes.
Kitu ya mwisho ningependa kusema, ikiwa ningekuwa nimetoka hapa na madharau hapa KBC, hata wewe haungekubaliwa kuni interview.
Yes. Yes. Kweli.
So wakati unafanya kazi katika kampuni fulani mahali umeajiriwa, hata kama haujafurahi, toka na uzuri.
Kweli, you never know.
You never know, utarudi.
Utarudi siku moja hata kama ni baada ya miaka mingapi.
Utarudi. Yeah, utarudi.
Na neno lako la mwisho kwa vijana wote ambao wanakusikiza na hata Wakenya kwa jumla.
Omba Mungu, ambia Mungu asanti, vumilia.
Yes.
Hakuna mtu ambaye aliumbwa
Yes.
akuwe maskini. Wakati mwingi ni kwa sababu labda haukujituma zaidi na haukuweka ile effort zaidi na haukunyenyekea zaidi na hukuwa na ile plan ya lazima niwe every yeah.
Zaidi, yes. Mahali fulani.
Sasa hiyo ni muhimu.
Kwa hivyo yani nani, kusema ule ukweli, saa nyingine mtu labda anakosa, anasema eti kwamba sina pesa au hakuna kazi Kenya, nimesoma lakini angalia ndio sisi hawa tunafanya vibarua vibarua reja reja.
Yeah.
Watu kama hao ni kwamba hawajajituma ama ni nini yani, ama hawajagundua passion yao.
Wengi wa jamaa ambayo tunafanya nao kazi sasa hivi, wengine walikuwa mpaka wakaanzisha kampuni zao. Nakumbuka kuna wawili watano hivi nilikuwa nimewachukua, walikuwa nafanya kazi ya kuweka mawe kwenye lori zile za kujenga, wanalipwa 2,000, wanalipwa 200 kwa siku.
Yes. Na mtu anataka ale na nyumba alipe.
Lakini tulianza nao kazi, wengine ameanza juzi amenunua gari mmoja.
Unaona, eh? Kwa hivyo
Alafu mimi nakomboa hiyo gari yake kunibebea vitu.
vitu
Lakini alikuwa analipwa 200, nikakuja huku nikaanza kumlipa 2,000.
2,000, unaona umemeka difference.
Tunaongea miaka ya baadaye, miaka 8, miaka 10 hivi.
Imepita gari lake, mpaka analikodisha.
Mtu sasa yuendesha gari yake. Sasa analikodisha kwetu.
Sasa huyo tumemzungumzia. Sasa Chris, sasa ndio mambo yote. Kwa heri Chris, na kila la heri.
Tunashukuru sana. Yeah.
Sauti za Radio Taifa. Fuatilia zaidi kwenye radiotaifa.co.ke.